Naam, hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii adimu na adhimu kwa kuiona siku ya leo. Kwa kweli si jambo la kawaida kuiona siku nyingine, pasipo na majaliwa ya Mwenyezi Mungu huwezi ukaiona siku nyingine. Ina maana kuwa basi unapopata fursa hii ya kuiona siku nyingine, basi huna budi kumshukuru Rahimu ambaye ni mwenye nafasi hii ya kurehemu rehema zake. Kwa hivyo kwa dhati ya moyo wangu namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo nataka niangazie mambo machache na ni kuhusu sehemu za ndani ya mwili. Sehemu ya kwanza itakuwa ni ufizi. Ufizi ni nyama inayoshikilia meno. Katika ngeli ya uzi, tunasema ufizi huu, fizi hizi. Ufizi ni nyama inayoshikilia meno. Na ufizi hufanya kazi pamoja na utaya. Utaya ni mfupa unaobeba meno. Usije ukachanganyikiwa tafadhali kati ya utaya na ufizi. Utaya ni mfupa unaobeba meno katika ngeli ya uzi. Kuna sehemu nyingine ya mwili ambayo inaitwa moyo. Moyo pia huitwa mtima ama fuadi. Moyo pia huitwa mtima ama fuadi, na ni kiungo cha mwili ambacho kina kazi ama jukumu la kusukuma damu mwilini. Kuna kiungo kingine ambacho kinaitwa pafu. Pafu kazi yake ni kusafisha hewa mwilini, husafisha hewa mwilini. Kina jukumu la kutoa hewa chafu, kuleta ile hewa safi. Kwa hivyo jukumu lake hasa ni kusafisha hewa. Naam, kuna kiungo kingine cha mwili ambacho kinaitwa ini. Ini ni kiungo ambacho kina jukumu la kusawazisha kiwango cha sukari mwilini. Ini ni kiungo ambacho kina jukumu la kusawazisha kiwango cha sukari mwilini. Kiungo kingine kinaitwa figo. Figo pia huitwa buki au nzoo. Najua hapo sasa watu wengi nafasi watu wengi sana hutatizika wakifika pale. Mtu anashindwa, unajua akianza kusema figo, haya buki, nzoo, haya ini, mtu anasema hey, sasa lipi ndilo lipi? Lakini figo pia huitwa buki au nzoo na ni kiungo ambacho kina jukumu la kutakasa, na tunaposema kutakasa ni kusafisha. Na kuna kiungo kingine ambacho kinaitwa naam, kibofu. Kibofu ni kiungo ambacho kazi yake ni kuhifadhi mkojo ndani ya mwili, kuhifadhi mkojo ndani ya mwili. Alafu kuna sehemu ya mwisho ambayo nitaitaja ambayo inaitwa mshipa, ambapo unasikia mtu anasema hey, hata mizizi yako imetoka sana, naona tuna mizizi, sijui umekonda kama umekonda sana, ukakonda ukakondeana, kimbaumbau mko pilau, umekonda kama ng'onda. La, mtu hana mizizi, mtu huwa na mishipa. Kwa hivyo mshipa katika ngeli UI ni ile sehemu ya mwili ambayo huwa na umbo la mfereji mdogo ama mrija ambacho kiungo hicho tunasema kina jukumu la kueneza damu mwilini, kupitishia, kusongesha damu mwilini kila mahali, kueneza damu mwilini katika sehemu nyingine za mwili yani, alafu pia kueneza ama kupitishia fahamu, ni kupitishia damu na kupitishia fahamu. Kwa hivyo panapo na majaliwa ya Mwenyezi Mungu nitarejea tena hapo awali. Asanteni sana.